Mbele yetu tuna keki yetu tayari tumeioka kwenye oven, tumeiweka kwa dakika 40, tukaweka moto wa 180 ili kuhakikisha kwamba imeiva. Kama unavyoona mtazamaji, keki kubwa, rangi inapendeza. Labda umuhimu wa kuhakikisha kwamba imepoa kabisa kabla tuanze kuirembesha ni ipi, Diana?
Umuhimu ni ukipaka keki kama iko hot, hiyo cream yote itaenda chini, yani ita melt. Sa haina sababu pake kama iko moto, afadhali ungoje tu ipoe kabisa, ikuwe baridi, ndio ukipaka cream yako isi melt.
Na labda inachukua muda kama takriban dakika ngapi kabla kuhakikisha kwamba temperature iko sawa?
Kama imeiva ama ikishaiva, kama imepoa, dakika kama like 2 hours.
Ehe, ikiwa ishaiva 2 hours.
Yes, 2 hours, masaa 2 ndio ipoe kabisa ikuwe baridi.
Nachukua masaa mawili. Iwe baridi kama hii yetu mtazamaji unavyoona. Mbele kuna vifaa vingi vingi. Sasa tunataka kuirembesha. Labda utueleze tuanzia wapi, tutatumia nini ili kuhakikisha kwamba keki iko stadi.
Sasa tutaanzia kwa, tayari tuko na matunda yetu hapa, strawberries.
Naam.
Tutaanzia kwa kukata matunda yetu
Naam.
ndogo ndogo. Kuna zingine tutarembesha huku juu na zingine tutakata ndogo ndogo.
Naam. Naona hichi ni kibarua changu cha kukata, sio?
Lazima ukate ndogo ndogo.
Ehe.
Sasa utakata into half, alafu kisha ukate small pieces.
Nikate katikati.
Yes.
Afu nikate kama nakata tomato za kupikia, sio?
Kabisa, kabisa. Hiyo nayo inakuwa strawberries tutaweka huku ndani.
Tutaweka upande wa ndani.
Yes.
Mtazamaji, kama unaona nimeiva na sijafanya mtihani.
Wewe umeiva, unafaa kuja sasa usome katika shule ya Terian Pastry and Baking School.
Ndio niwe steady zaidi.
Ukuwe study zaidi, hata unaweza anza biashara yako ya kuuza keki.
Ya kuuza keki.
Ya kuuza keki ni biashara mzuri sana.
Ama nipike na nile mimi mwenyewe.
Upike ule wewe mwenyewe na familia yako pia.
Ndio hiyo ya pili itakuwa bora zaidi.
Yes. Sasa ukiendelea kukata, hapa tuko na whipping cream.
Naam.
Whipping cream unaipata katika supermarket, pia hizo duka za keki. Tutatumia hii whipping cream, tutaikoroga na hapa na machine, alafu tuipake juu ya keki yetu.
Naam.
Hapa pia niko na sugar syrup, ni sukari tumechanganyisha na maji.
Naam.
Hii sugar syrup ni muhimu kabisa, tutaweka kwa keki yetu ndio keki yetu ikue moist huko ndani.
Naam.
Kumbuka keki yetu hatukuweka majarini, so hatutaki ukikula keki unyongwe. Sasa hii inafanya keki iwe moist katika hapa ndani ya keki yetu. Yes.
Twende kazi. Tuanza na nini haswa?
Sasa tutaanza na kukata keki yetu. Ukiona imefura hapa juu, lazima tukate juu ikuwe flat
Sasa hiyo kukata ndio yakazo kuonja, sio? Haya, twende kazi.
kabisa. Hii sasa ndio ya mashabiki, watakula top layer, waseme kama keki iko tayari
Haya. Kwa hivyo tuikata juu ili kuwe na usawa kwenye keki.
kabisa, iwe flat. Na hii ni kisu yangu inaitwa bread knife, iwe na serrated knife huwa bread knife. Hii ndio inatumika kukata keki.
Naam.
Takata hivi pole pole, eka kisu yako flat kabisa. Na hiyo tumekata, naona keki yetu iliiva ndani. Sasa tunataka kukata hapa katikati iwe pieces mbili.
Naam.
So unaipindua, unaweka hivi flat. Unaona iko flat, hakuna pande moja imeinuka, yote iko flat.
Naam.
Na hii hapa tumewekelea kwa cake board.
Naam.
Sasa tutakata katikati, nakata ukizunguka, ukizungusha. Hii inasaidia, hii inaitwa turntable, inatusaidia kuzunguka hivi ndio ukate vizuri kwa utaratibu. Unataka iwe leveled, unazunguka hivi.
Aya, sasa tuko na two pieces. Umeona vile ziko flat?
Naam.
Nimekata vizuri, si ndio?
Umekata vizuri.
Haya. Hii tutaweka kando kidogo. Sasa nachukua hii ni grater yetu, na lazima tuandae chocolate. Hii chocolate ni white chocolate. Inatumika kudecorate white forest.
Kwa hivyo ikiwa white forest ni white chocolate.
Yes.
Ikiwa black forest ni black chocolate.
Ni black chocolate. Yes.
Okay.
Black ama dark chocolate.
Ama dark chocolate.
Hii chocolate utaishika hivi, tuta grate.
Kama vile ambavyo unafanya karoti.
Yes, kama vile unafanya karoti, lakini siendi haraka kama karoti. Hivi ndio kama karoti. Lakini kwa keki na kwa chocolate unaenda polepole, staarabu kabisa. Polepole hivi ndio pieces zisitoke kama zimesiaga.
Ah, ndio zitoke ikiwa kubwa.
Unaona? Zitoke ndogo ndogo, kubwa kubwa.
Naam.
Sasa tutagrate hivi. Ingine unaweza nisaidia hapa?
Mtazamaji, niko shule hapa. We, kumbe hii ataka kula sima hii.
Hii si kama chocolate ya supermarket. Hii chocolate ni ngumu kidogo.
Ah, kwa hivyo hii ni cooking chocolate.
Cooking chocolate.
Okay.
Naam. Cooking chocolate unaipata kwa shops za keki. Unaweza ipata kwa supermarket moja moja pia.
Hey, kibarua kipo.
Aya, bas.
Hiyo imetosha.
Hiyo nayo imetosha. Hiyo nayo imetosha, tutaweka kando. Aya, sasa hii whipping cream yetu ukinunua hakikisha imekaa kwa fridge for 6 hours. Bila hiyo haitafura. Inataka tuikoroge ifure kama mayai.
Ah, ifure kama yale mayai tulivyofanya.
Umeona kama yale mayai ya egg whites.
Naam.
Yes, kabisa. Sasa tutachukua mashini yetu. Sasa hii iko karibu. Sasa whipping cream yetu iko tayari. Tutafanya kama egg whites.
Ah.
Ukifanya hivi kama iterezi haimwagiki sana, unajua iko tayari.
Haimwaiki.
Sasa tutaanza decorate keki yetu. Tuwekelee hapa kidogo. Paka cream kwenye keki. Sasa tutapaka hapa kwa board kidogo. Kwa sababu tunapaka kidogo kwa board, ni inafanya keki stick kwa board.
Ah.
Isije ikaanguka.
Isicheze cheze.
Isicheze cheze, unaibeba, oh, imeanguka chini, hapana. Hii keki, hii piece yenye ilikuwa juu, yenye tulikata juu, ndio inaenda chini.
Okay. Ndio inashikilia upande wa chini.
Yes. Tutachukua syrup yetu, tutamwagilia kwa keki. Unamwagilia kila mahali. Na make sure kila mahali iko na hiyo sugar syrup. Haya. Tutachukua kidogo tuweke. Sasa una spread hiyo whipping cream. Unahakikisha kila mahali iko na cream. Ni muhimu ukuwe na hii kifaa inaitwa turntable. Nasaidia kuzunguka hivi ndio upake hiyo cream kila mahali. Haya, Ukishapaka, tutachukua strawberry yetu yenye tumekatakata ndogo ndogo, tuweke kwenye keki. Najua una
Mate nidondoka haswa.
mate yanatiririka tu polepole.
Labda tunaweza tumia matunda mengine, labda mtazamaji hawezi pata strawberries. Tunaweza tumia ndizi, Mato anapenda ndizi sana. Tunaweza weka.
Hapana, huwezi weka ndizi. Ndizi ni kubwa kubwa, itafurisha keki. Unaweza weka strawberries, unaweza weka grapes, unaweza weka blueberries. Yaani matunda yale tamu tamu, si ndizi, si maembe.
Kwa hicho kikundi cha berries yani.
Yes, kikundi cha berries. Hata kama
Kwa hivyo hatuwezi weka ndizi, hatuwezi weka maembe, avocado.
Hapana, hapana. Huwezi, itaharibu taste. Itaharibu taste ya keki kabisa. Itakuwa kitu ingine.
Naam.
Haya, hii sugar syrup tunaweka hapa chini. Tunaweka hapa chini kwa sababu hii upande ingine maji, hii syrup haiwezi ingia ndani kwa sababu iko flat. Sasa tunawekelea hapa chini ndivyo tuipindue tuweke kwa keki.
Kwa keki.
So tutamwagilia, uhakikishe kila mahali iko na syrup. Haya, sasa tutaipindua. Hakikisha imejaa kila mahali. Haya, basi sasa tunataka kudecorate juu ya keki.
Upande wa juu.
Upande wa juu. Tutaweka hapa mingi. Uhakikishe hii cream ya juu imeenda kila mahali. Imespread kila mahali kabisa hivyo. Sasa tutapaka huku kando. Tutatumia hii whipping cream imebaki, tutaweka hapa ndani
kwenye piping bag.
Yes, piping bag, na hii hapa ni nozzle. Inatoa maua mzuri hapa juu, juu ya keki. So ukimaliza kuitengeneza hivi, lazima uweke maua hapo juu kwa maridadi. Kabla tujaendelea, Sasa tutaweka chocolate yetu hapa juu ya keki.
Naam. Hii chocolate shaving ambayo tulikuwa tusha.
Yes. Ambayo tulikuwa tume. Sasa hii chocolate tuta sprinkle hapa juu. Hivyo.
Naam.
Utabeba keki yako hivi. Alafu sprinkle Kando.
kando.
Sasa juu iko na chocolate, kando iko na chocolate.
Tamu.
Ni tamu. Unaweza imaliza.
Kumbe kilo moja sio keki kubwa.
Kilo moja inaweza kuwa sasa nusu kilo. Haya, sasa tumemaliza.
Naam.
Sasa tutapanguza huku kando. Sasa mapambo ya keki lazima uwe neat. Usije tu ukaiacha hivyo, ukaweka maua yako, alafu useme basi keki iko sawa. Lazima uwe neat, utengeneze keki yako, utengeneze board yako.
Naona sasa iko sawa?
Naam.
Haya, nachukua hii piping bag, tunaweka maua hapa juu. Hii maua yote tunakufundisha kwa shule yetu. Kwa Tarian.
Piping techniques.
Piping techniques. Sasa hii ndio decoration.
Unaona mimi nikija napata discount, maana nazijua tayari.
Kabisa. Kabisa, wewe hata tutakuweka huko mbele. Tutakuweka huko mbele kabisa.
Kwa hivyo ya kwa juu tu, hutaweka kando.
Nitaweka juu tu, juu tu imetosha.
Naam.
Hivyo. Haya, sasa tutachukua matunda yetu tuipambe hapa. Strawberries tumeosha kabisa, lazima uioshe vizuri kwa sababu tunaweka na ngozi yake. Strawberry yetu tutachukua tukate nusu. Tupambe hapa mbele.
Naam.
Tupambe hapa juu keki yetu. Sasa kwa keki lazima uwe creative.
Naam.
Si mapambo yote tu unamwaga yote, hapana. Lazima uwe creative kabisa.
Naam.
Sasa ukikuja kufanya kosi ya keki, uwe na passion kitu ya kwanza, uwe creative. Keki zote hazifanani. Ni keki yako is stand out. Keki yako iko tofauti na keki zingine.
Naam.
Iko tofauti kivipi? Sasa unakuwa creative hapo. You create your own creations, keki yako ikwe sawa kabisa. Namna hiyo. Alafu hii yenye imebaki sasa unakuwa creative. Nitaifanya aje? Naifanya hivi. Naifungua hivi.
Ikae kama ua.
Ikae kama maua. Ikae katikati. Bas.
Beautiful.
Yes.
Naam.
Kama hauna fridge nyumbani, hii keki itakaa for 2 days. Kwa sababu hii whipping cream ni kama maziwa.
Naam.
Na itaganda kama imekaa bila kuweka kwa fridge, itaganda ikifika 1 week. Naye pia hii matunda itaharibika.
Naam.
Kama hauna fridge, keki ya White Forest itakaa for 2 days. Lakini kama uko na fridge, ukishamaliza kudecorate unaiweka kwa fridge. Inakaa kwa fridge kwa muda kama 30 minutes, alafu ndio ikule.
Naam.
Ikule kama iko chilled.
Ikiwa chilled.
Ikue chilled kwa sababu hii whipping cream ni kama maziwa. Ukikula tu kama iko room temperature hautasikia ile utamu. Lazima ikae kwa fridge 30 minutes ndio ukule. Na ikikaa kwa fridge inaweza kaa for 1 week. Yes, 1 week unaweza kaa kabisa.
Inaweza kaa ikatumia kwa wiki moja.
Yes.
Shukran sana Diana kwa kuweza kutufunza jinsi ya kutengeza keki. Natumai mtazamaji pale nyumbani umejifunza mawili matatu. Sio kila siku kumwandalia mtu wako ama familia yako chai na mkate, siagi. Unahakikisha kwamba unatengezea familia vitu vizuri vizuri kama hivi, na ndiposa tuko hapa asubuhi ya leo kuhakikisha kwamba wewe unakuwa interesting, kuwa boring. Alivyosema Diana ni kwamba pale ambapo unaanza uokaji lazima akili unaziweka freshi, lazima uwe na ile standard ya kujua kwamba unakuwa creative, unatengeza kitu ambayo hakijatengezwa tena. Mtazamaji, napumzika kidogo, nitakuwa naonja baadaye, alafu hapo baadaye nitakwambia kama imeweza ama haijaweza, lakini kwa kuwa napika mimi itakuwa imeweza. Shukran sana mtazamaji, usibanduke. Hii ni Kudzacha.